Itambulike kwamba ni wazazi wachache sana ambao wanaweza wakawa na nia mbaya kwa watoto wao. Kwa siku ya leo tutakumbushana juu ya aina nne za malezi. Kila mzazi yuko katika hizi aina nne za malezi. Kwa hiyo kama mzazi utachambua uangalie ni aina ipi ya malezi ambayo unaitumia katika kuwalea watoto wako, na uangalie ni matokeo gani ambayo unayategemea ambayo yatatokana na aina hiyo ya malezi unayolea kwa watoto wako. Aina ya kwanza ya malezi ni malezi ya kimabavu. Malezi ya kimabavu ni malezi ya mzazi ambaye anaamini kwamba yeye ndiye anayetakiwa kuelekeza na mtoto anapaswa kusikiliza tu. Mzazi wa malezi ya kimabavu huunda taratibu, lakini hafafanui kwa nini anaunda taratibu hizo kwa watoto wake. Mzazi wa malezi ya kimabavu hasikilizi wala hajali na hatilii maanani hisia za mtoto. Kwa mzazi huyu, mtoto anapaswa kuelekezwa na anapaswa kutii tu. Mzazi huyu kwa nia njema anaziweka sheria ambazo zinamtenga mtoto huyu na hatari, lakini hakai na mtoto kumfafanulia ya kwa nini na namna gani kama atakiuka tabia hizo au sheria hizo anazopewa ataweza kuathirika. Mara nyingi mzazi wa hivi hutimiza sheria, yani hulazimisha watoto kutii sheria hii kwa viboko. Lakini pia madhara mengine yanayotokana na sheria hii, watoto hukosa kujiamini kwa kuwa muda wote wanaelekezwa cha kufanya na hawaambiwi kwa nini wafanye hicho. Kwa hiyo wanatazamia kuelekezwa tu, ile kujiamini, self confidence, wanakosa, na mwisho wa siku hawawezi kuwa viongozi wazuri kwa sababu hawakufundishwa kutafakari juu ya mambo. Kwa kama yuko katika maeneo tofauti tofauti, hata katika mazingira ya kazi, yeye anasubiri aelekezwe, hawezi kukaa chini akafanya maamuzi binafsi. Haya yanakuwa ndiyo madhara ya mtoto ambaye amelelewa kimabavu. Lakini madhara mengine makubwa ni kwamba huyu mtoto kuna uwezekano mkubwa akageuka kuwa katili, naye akawa ni mtu wa kimabavu ambaye anaamini katika nguvu zaidi ya kuamini katika mapatano, katika mijadala, katika kuridhiana. Kuna malezi mengine ambayo ni malezi ya demokrasia. Malezi ya demokrasia yanafanywa na wazazi wale wanaoamini katika kutunga sheria, lakini kukaa na watoto wao kuwafafanulia kuhusu sheria hizo. Kwa hiyo wanawafafanulia watoto kwa nini wanatakiwa kutii ile sheria ambayo wameitunga, na wanafuatilia watoto kuhakikisha ile sheria imetekelezwa. Na sheria inapokuwa haijatekelezwa, wazazi hawa wanatumia adhabu mbalimbali kama kuondosha baadhi ya vipaumbele ambavyo walikuwa wanawapa watoto kwa ajili ya ile adhabu ili waweze kujifunza. Lakini pia wanawapongeza watoto pale ambapo wanakuwa wamefanya jambo lililo jema. Kwa hiyo wazazi hao wana kawaida ya kukaa na watoto wao kuwasikiliza, na wana kawaida ya kufuatilia namna gani watoto wanavyobadili tabia zao, namna gani wanavyofanikiwa, namna gani kwa mahali ya shule wanafuatilia kuangalia. Lakini wazazi hawa pia wanapenda, hata kama ni watoto wadogo, kuanza kuwashirikisha wale watoto kwenye mambo mbalimbali ya kifamilia, mipango mbalimbali ya kifamilia. Anajua hawana mawazo makubwa atakayoyatoa, lakini wasikie familia inapanga kufanya nini. Hizo kwamba mtoto wa hivi anajenga kawaida ya kujiamini, anajenga tabia ya kufanya maamuzi, na mwisho wa siku mtoto wa hivi ni mtoto ambaye atakuwa kiongozi bora, kiongozi ambaye unaweza kumweka sehemu akatumia akili yake kufanya maamuzi pasipokuwa na hofu ya matokeo, tofauti na yule mtoto wa kwanza. Yule mtoto wa kimabavu hawezi kufanya maamuzi kwa sababu ana wasiwasi, nikiamua yawezekana nikaamua bosi wangu akawa hajapenda. Na watoto hawa kutokana na uwezo wao wa kuweza kufikiria na kufanya maamuzi, hata katika masomo wanaweza wakawa ni wanaofaulu vizuri. Ya tatu ambayo ni malezi huru. Mzazi wa malezi huru hutunga sheria lakini hazisimamii. Kwa anaishia kutunga sheria.
Hasimamii zile sheria. Mtoto anapokiuka zile sheria haijalishi. Mzazi wa malezi huru huwa rafiki, yani huchukua nafasi ya rafiki kwa mtoto. Nikisema rafiki, yani yule rafiki kweli wa umri ule, kwa maana ya kwamba mtoto anaweza kawa huru kumweleza tabia zake njema na mbaya, lakini hachukui hatua kuzikemea tabia mbaya au kumshauri na kumwelekeza juu ya kutofuata tabia mbaya. Mzazi ambaye kwa lugha tuliyoizoea anayedekeza kila anachokitaka mtoto, kama mtoto huyu ametoka kwenye familia hiyo baba anajiweza, kila anachokitaka mtoto anapewa, na matokeo yake mtoto huyu pia anakosa hali ya kujiamini. Mtoto huyu atakosa mazingira ya kwenda kuishi. Akienda shuleni, akakutana shuleni kuna sheria ambazo zinatakiwa zisimamiwe, huyu mtoto hataweza kukaa. Kila siku atakuwa ni kulalamika, kwa sababu hajazoeshwa kutii na kufuata sheria, na anapovunja sheria nyumbani hawawezi kuzisimamia, yaani hawamuongozi, hawamsaidii kwenda kuzisimamia. Lakini kuna aina nyingine ya malezi. Hii aina ya malezi ni malezi huria. Hii nayo ni hatari kweli kweli. Malezi huria ni mzazi asiyejali lolote kuhusu watoto, hatungi sheria na wala hafuatilii watoto wanafanya nini. Mtoto kaferi shule, shauri yake. Mtoto saa 2, saa 3 yuko wapi? Shauri yake. Na hawa ndio watoto, wazazi wa watoto ambao tunawakuta kwenye vibanda umiza saa 4 usiku wakiangalia movie tofauti tofauti, basi kujali nani anaonesha hizo movie. Hawa ndio wazazi ambao mtoto wa miaka 12, 13, 14, 15 utamkuta kaenda disco mpaka saa 5. Mzazi naye kafunga geti kalala na wala hatojali, na akirudi kesho shauri yake. Malezi ya namna hii huibukia kwa watoto kwa sababu sasa mzazi hana jukumu lolote la kumlea, kwa analelewa na jamii. Ushauri wangu kwako, tumia aina ya malezi ya demokrasia. Hakikisha unaiunda hiyo sheria, hakikisha unawasimamia hao watoto, hakikisha unawafafanulia kwa nini umefanya hivyo.